Kielelezo hichi kinaeleza kikao ambacho alikaa shetani na malaika zake. Sikia anachosema, Satan gathered the fallen angels together. Ni roho ya unabii, wala sijakitoa kwenye gazeti la udaku. Ni roho ya nini? Ya unabii. Satan gathered the fallen angels together to devise some way of doing the most possible evil to the human family. Shetani alikusanya malaika waovu ili waone ni kwa namna gani wanaweza wakafanya uovu mkuu kwa kadri iwezekanavyo kwa jamii yote ya wanadamu. Na anasema one proposition after another was made. Pendekezo moja baada ya jingine yalifanya nini? Yalifanyika. Kwa hiyo kikao hiki shetani ndio alikuwa mwenyekiti na malaika zake waovu walioanguka. Na mmoja baada ya mwingine, agenda kuu, how to do the possible, how to do the most possible evil to the human family. Ni namna gani wafanye uovu mkuu kwa kadri inavyowezekana kwa familia ya wanadamu. Anasema pendekezo moja baada ya jingine lilifanyika till finally, na hatimaye, finally Satan himself thought of a plan. Na hatimaye shetani mwenyewe akawa amekuja na mpango, pendekezo, mpango. He will take the fruit of vine, also wheat, and other things given by God as what? As food. Atachukua namba moja mzabibu, namba mbili ngano, tuko pamoja, na vitu vingine vilivyotolewa na Mungu kama nini? Kama chakula. Unaiona hii plani ya shetani, hatujaelewa anataka afanye nini, ila tunatajiwa mazao tunayotajiwa yapo au hayapo. Mzabibu tunao, si ndio? Ngano ipo, si ndio? Na matunda mengine yapo. Kwa hiyo akasema huu ndio uovu mkuu tunaoweza kufanya kwangu. Shetani anajua kwamba ili dhambi ibaki katika maisha ya mwanadamu ni lazima aweze kuleta mfumo wa uhai ndani yake ambao utamuoperate huyu mwanadamu. Na hivyo akasema tutachukua haya matatu, alafu baada ya hapo tutafanya nini? Counsels on Health, kurasa wa 101 paragraph ya 5 ndio nimeitoa hiyo. Anasema and would convert them into poisons. Kwa hiyo nitachukua mzabibu namba moja, namba mbili ngano, namba tatu na matunda mengine nitayabadili yaweze kuwa sumu, which would ruin man's physical, mental and moral powers, and so overcome the senses that Satan should have full control. Ambavyo anasema akisha vibadilisha kuwa katika sumu ambayo itaharibu mwili, akili na nguvu za kimaadili za mwanadamu, na hivyo kuzishinda hisia, kushinda utambuzi wake kiasi kwamba shetani atakuwa ameshikilia usukani kamili. Kwa nani? Kwa mwanadamu. Kwa hiyo plani ilikuwa imelenga kwenye nini? Food. Chakula. Under the influence of liquor, men will be led to commit crimes of all kinds. Chini ya msukumo wa pombe, watu wataongozwa kufanya maovu ya aina zote. By leading men to drink alcohol, Satan would cause them to descend lower and lower in the scale. Kwa kuwafanya watu waweze kunywa pombe, shetani atawafanya waweze kushuka chini na chini katika nini? Katika mizani. Swali ni hili. Ni wangapi ambao tunakunywa pombe? Wengi hatutumii pombe hapa, si ndio? Naomba turudi kwenye swali.
Hili swali litakupa majibu unapotoka hapa mchana wa leo na mimi ninapotoka, kwamba mimi ni mlevi au sio mlevi. Alisema atafanya kitu gani? Atabadilisha ngano, mzabibu pamoja na nini? Matunda. Anasema he would convert them into poisons. Atabadilisha viweze kuwa sumu. Naomba nikuulize swali. Ni nini kikiingizwa kwenye ngano? Ni nini kikiingizwa kwenye mzabibu? Ni nini kikiingizwa kwenye matunda mengine kinayabadilisha yaweze kuwa sumu? Tukikipata tutafahamu shetani alidevise nini. Jamani, tuko pamoja? Tunakwenda pamoja? Tuko pamoja? Eh? Nimeuliza swali. Turudi kwa kikao cha shetani. Alisema atachukua nini na nini? Eh? Ngano, zabibu na matunda. Atayageuza yaweze kuwa sumu. Na hiyo sumu itaitwa nini? Baadaye ameelezea, anasema under the influence of what? Liquor. Aha, kwa hiyo atavigeuza viweze kuwa nini? Viweze kuwa nini? Pombe. Swali ni hili, ni nini kinachogeuza ngano kuwa pombe? Ni nini kinachogeuza zabibu kuwa pombe? Sumu anayozungumzia si pombe, si ndio? Kuna namna gani nyingine ngano inaweza ikawa sumu tunayoifahamu zaidi ya pombe? Kuna namna nyingine? Nikasema tukipata kinachogeuza hivyo vitu kuwa pombe, tutakuwa tumegundua mbinu ya shetani au hatujagundua? Tutakuwa tumeigundua, si ndio? Okay. The brewery process, mchakato wa kutengeneza bia. Tunaona pale kwenye mduara, eh? Unaona hicho kitu kilichowekewa round ya blue kinaitwa nini? Eh? Yeast. Jamani, tuko pamoja? Kinaitwa nini? Ni nini kinachogeuza ngano kuwa pombe? Ni nini? Yeast. Kwa lugha rahisi, yeast inaitwaje? Amira. Kwa hiyo ni nani aliye originate amira? Yeast inaweza ikafanya wema wowote kwenye ngano au kwenye juisi ya matunda tukiweka amira. Inaweza ikafanya wema wowote. By the way, what is yeast? Amira ni nini? Fungus. Wanatoka kwenye familia ya fungus, si ndio? Na ukisoma Biblia yote, God was totally against yeast. Alikuwa kinyume totally na amira. Anapowaambia wana wa Israeli wajiandae kukutana naye, aliwaambia nini kisionekane majumbani mwenu? Amira isifanye nini? Isionekane. Ukija kwenye huduma za patakatifu, ukisoma Walawi sura ya 23, alisema mikate isiwekwe nini? Isiwekwe amira. Na in order to commit it into memory, akaweka sikukuu kabisa inaitwa sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Yesu anafika, miracle ya kwanza anayoifanya kwenye harusi ya Kana ni kutengeneza divai ambayo haina nini ndani yake? Haina amira. Kabla hajaondoka, tukio la mwisho anashiriki na wanafunzi wake, anatengeneza mkate usiotiwa nini? Amira. Yuko msalabani, anakaribia kukata roho, anapewa kinywaji cha amira ili kurelieve maumivu kinachoitwa sifongo. Alikubali au alikataa? Alikataa. In fact, ukisoma mapayonia wanasema Yesu angekunywa kile kinywaji, asingefufuka milele zote. Kwa hiyo amira haijawahi kuwa njema na kamwe haiwezi kuwa njema. Na hakuna mahali katika Biblia ambako iko sanctioned kwamba it can be used. Na ndio maana hata kwenye meza ya Bwana amira haifanyi nini? Haitumiki. Amira ni nini? Ni kiumbe. Kinafanya nini? Kinapoingia kwenye hivyo vitu, kina raise, inafanya uvimbe. What actually happens? Ni nini ambacho kinatokea kiuhalisia? Sasa rafiki yangu alini challenge. Amefanya kazi kwenye kampuni ya bia, sitasema ni kampuni gani, lakini amefanya. Anaitwa Mr. Somebody, sasa hivi yuko ni mechanical engineer kwenye mojawapo ya ofisi za TANESCO za mkoa katika nchi ya Tanzania. Siku moja tunasafiri naye, wakati tunatoka Iringa, nilikuwa natoka Iringa naenda Songea, nikakaa naye bila kuweza nani anatoka wapi, sikufahamu vitu kama hivyo. Tukawa tunafanya maongezi ya kawaida, ikafika sawa ya kusupply vinywaji. Mimi sikuchukua soda, nikachukua maji. Na yeye akuchukua soda, akachukua maji. Aliponiona, maana mimi ndio nilikuwa nimekaa siti ya kwanza, yeye yuko dirishani. Aliponiona anachukua maji, aliniangalia akacheka, afu akatabasamu. Yule mgawaji wa vinywaji alipopita akaniuliza, wewe ni Muadventista Msabato? Nikamwambia ndio. Okay, maongezi yetu yakarudi athari za soda na nini. Akasema mimi athari za soda nazifahamu kwa sababu nimefanya kwenye viwanda vya soft drinks. Kwa hiyo hata siku moja huwezi ukanishawishi ninywe soda. Ila akasema nimefanya hata kwenye kiwanda cha bia. Sasa hivi unaifahamu bia? Nikasema ndio, japo sijawahi kunywa. Akaniuliza unaifahamuje bia? Okay, nikaelezea ninavyofahamu. Akasema umesoma kemia? Nikasema eh. Akasema hebu nieleze kama umesoma kemia. Akasema nieleze formula ya kutengeneza bia. Akamwambia yeast plus sugar equals to alcohol and carbon dioxide. Wengi tuliosoma tunafahamu. Amira jumlisha sukari sawa sawa na alcohol na carbon dioxide. Akaniuliza swali, alcohol ni nini? Nikamwambia alcohol ni sumu. Akasema hujajibu swali. Alcohol ni nini? Ndio umesema amira jumlisha sukari sawa sawa na alcohol na carbon dioxide. Alcohol ni nini? Akasema simplify jibu lako katika namna ambayo hata ukimwelezea mzee ambaye hajasoma anayekunywa pombe atakuelewa unazungumzia nini. Nikamwambia nimeshindwa. Akasema sasa ngoja nikuelezee kimchakato, kwa sababu mimi nimetengeneza bia. Na akasema wakati ninafanya kazi kwenye kiwanda nilishapata awadi ya kutengeneza kreti nyingi, nikaweka rekodi kwenye kiwanda kimoja. Kwa siku aliweka rekodi miaka ya nyuma, ilikuwa ni 2000 na was it 2001 na 2 au na 7, alitengeneza kreti 42,000. Akasema kule kiwandani kuna matenki actually kama inavyoonekana, na akasema kinachotumika kutengeneza bia, tunaangalia kikao cha nani? Cha shetani, how he can do the most possible evil to the human family. Alisema nitabadilisha ngano na zabibu na matunda kuwa nini? Kuwa sumu. Tunaangalia namna ambavyo ni illustration ya dhambi inavyoweza kuwa uhai katika maisha yetu. Kwa hiyo anasema ili kutengeneza bia tunahitaji namba 1, amira; namba 2, sukari ipo kwenye mfumo wa syrup kimiminika, na ndizo sukari zinazotumika kwenye soft drinks. Namba 3, soft drinks za viwandani. Namba 3, ngano. Kwa hiyo tuna ngano, tuna amira, tuna sukari. Akasema hii ni aina ya ngano shairi, ikishafika kiwandani inaoteshwa. Ndiyo process ambayo inaitwa malting.
Ikishaoteshwa, inakaushwa, inaenda kusagwa. Ikishasagwa inakuja kuwa mixed up, inachanganywa na ile sukari, inachanganywa na hamira. Akasema hamira ni viumbe hai, na ndivyo tulivyosoma form 1 tunaposoma biology, tukasoma kwamba hamira wanatoka katika kingdom ya fungus, kingdom fungi, na tulisoma ni organisms. Kwa hiyo anasema hawa hamira wanakuwa wanakula ile ngano na sukari. Unajua kwa kadri wanavyokula what happens? Ni nini kinachotokea kwa kadri wanavyokula? Wana multiply. Lakini kingine ni hiki, wanajisaidia. Nimesema wanafanya nini? Wanajisaidia. Haja kubwa na ndogo. Katika mchakato huo huo wanatoa na gesi, kama binadamu ambavyo wanaweza akala akatoa gesi. Unaifahamu hiyo njia? Ile mixture ya haja kubwa na ndogo ya hamira ndio inaitwa alcohol. Gesi chafu wanayoita ndio inaitwa, wanayotoa ndio inaitwa carbon dioxide. Na ndio maana wanakemia wakasema yeast plus sugar equals to alcohol and what? Sasa wanakemia wanaweza wakakupa complicated explanation kwamba hapa kuna reaction zinafanyika. No, akasema simply ni hivi, hamira wanakula sukari na ngano, baada ya hapo wanajisaidia. Wanachojisaidia ndio tunaita alcohol, ile mixture. The same apply unapoweka hamira kwenye mkate. Tuko pamoja eh? Najua kuna wengi tunakula mikate ile inaitwaje, tunaifahamu brown bread, ambazo zimepigwa hamira. Mchakato wa kutengeneza pombe ndio mchakato wa kuferment pombe ndio mchakato wa kuferment mkate, ndio mchakato wa kuferment maziwa. Tena siku hizi yana jina zuri kweli, inaitwa yogurt. What happens? Ni ile ile, ni lazima organism wawe. Na ndio maana maziwa ili yagande yanatakiwa yaachwe. Yakishaachwa hamira wanaingia, sawa, hawa viumbe wapo. Ukiacha tu chakula chochote muda mrefu wapo hewani. Na ndio maana hata wana wa Israeli walipoacha kikalala mpaka kesho walikuta kimeota nini? Mabuu, Kutoka sura ya 16. Na ndio maana Mungu alikataza Israeli akasema, msilaze kiporo, kikilala chomeni moto. Kwa hiyo unapoweka hamira kwenye mkate, hicho ndicho kinachotokea. Kwenye maziwa ndicho kinachotokea. Lazima uache muda wa develop, au kama tayari una maziwa yenye hamira unaweka, mchakato utafanyika tu fast. Utakuta maziwa yamefanya nini? Na yakiganda utakuta yanatoa bubbles. Ni nini? Ni viumbe wamefanya kazi yao. Kwa hiyo unakunywa maziwa yaliyooza. Unategemeaje akili iliyo safi kutoka kwa mtu aliyekula mkate uliooza na maziwa yaliyooza? Na ndiyo maana throughout the Bible Mungu alikuwa against na mkate uliotiwa chachu. Na usidhani tu kwamba alikuwa against kwamba kwenye mazingira tu ya kidini. No, tunapozungumza religion tunazungumza maisha ya kila siku. Jamani, tuko pamoja? Na ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, sura inayozungumzia Lord's Supper, anasema kwamba kwa kushiriki meza ya Bwana, hata kila chakula tunachokula kila siku, anasema kwanza meza zetu zinakuwa ni Holy Communion, na kila chakula tunachokula ni sacrament. Wangapi tumewahi kusoma hiyo nukuu?
Jamani, tuko pamoja? Kila chakula tunachokula ni nini? Sacrament. Swali ni hili. Chakula unachokula nyumbani huwa unaweka hamira au hauweki? Turudi kwenye ajenda ya shetani. Alisema nita introduce kitu ambacho kitageuza chakula kuwa nini? Kuwa sumu. Nini kinachotokea ikiingia mwilini? Shetani anachotafuta ni kubreak communication. Roho ya unabii inasema kwamba bongo zetu ndio mfumo pekee ambao mbingu imechagua kuweza kucommunicate na sisi. Is the only media. Counsels on Diets and Foods anaelezea. Unapoweka hamira, una introduce uhai mwingine kwenye mfumo wa neva za fahamu ambao unaenda kubreak communication, unaenda kubreak mawasiliano ya kawaida. Kwa hiyo ukisha kunywa kitu ambacho ni fermented, kinaenda kuharibu mfumo wa neva za fahamu na kutengeneza foul nerves ambazo zinaharibu normal flow of communication na zinapindua mawasiliano. Kitu ambacho ulitakiwa ukione kwamba ni kitakatifu unakiona ni cha kawaida. Hicho ndicho kitu kinachofanywa na alcohol. Kwa hiyo ina introduce kitu kinaitwa tyramine katika mfumo wa neva za fahamu. Unaweza ukajitahidi ukafanya mengine yote, usipoijua ajenda kuu ya shetani ya kufanya uovu mkubwa unaowezekana kwa mwanadamu, unaweza ukajikuta mambo mengi yanakupita na unaona mbona siyachukulii kwa uzito. Rudi jiulize, ni nini ninachokula mezani mwangu? That is the secret behind yeast. Hiyo ndiyo siri ambayo iko nyuma ya nini? Nyuma ya hamira. Kwa hiyo unapoitumia una introduce uhai mwingine ambao unaendelea kuflow kwenye chain yako ya communication.